Vipi? Safi.
Pole na safari sana.
Ushapoa.
Ndio. Blaza msemaje?
Mlaze saa tu ni salama tu.
Eti yeye mzima lakini.
Wote hatujambo.
Eti sawa sawa. Sifa zako ninazo nzuri. Ila jambo kubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu umefika salama. Na mimi si tuna matumaini ya kwamba Mungu akipenda kesho kuna sehemu tutaenda au kuja kukaa, manake umekuja kwa niaba ya kazi maalum. Manake natakiwa mwanaume afanye nini?
Mwanaume kazi.
Ya vitu kama hivyo. Unaona, kwa hiyo tuko hapa Uvinza, kwa jina lingine Kimarampamba.
Inazidi kutanuka siku hadi siku.
Kidogo watu wajitahidi kidogo napendeza. Ndio. Mimi nimependa tuje hapa tukiwa tunaongea taratibu, kwa sababu hapa Uvinza, wakati mimi nimefika hapa Uvinza, nimepokelewa na wazee, kina mzee Kabambe, kina mzee Milisi, kina mzee Alimwaka, nao pia waliniweka chini kama hivi tunavyo kubadilisha fikra, wakanieleza maneno kama haya nitakayokueleza. Unajua hapa hii kijiji cha Uvinza Inatakiwa unapofika sehemu kama hivi ulivyofika hapa, inatakiwa uwe uheshimu kila rika na kila jinsi, uheshimu, ishi nao vizuri. Lakini ukijifanya unajua, kwa sababu hapa Uvinza pana sifa ya uchawi sana. Hapa Uvinza uchawi upo. Unajua uchawi? Uchawi upo. Bahati nzuri au mbaya zaidi, siku za nyuma wazee waliokuwa ni wachawi sana hapa, lakini sasa hivi wamekwisha, wamebaki wa mbalimbali. Lakini sasa hivi wachawi waliobaki ni wa mabinti, vijana ndio waliobaki sasa hivi, wachawi sana. Penda watu, utaishi kwa amani. Ukimpenda mtu naye atafanya nini? Pia unaweza ukaiona embe ikiwa juu ya mti imeiva vizuri sana, ukamaliza nguvu zako za kupiga ile embe ili idondoke chini, na ukabahatika fani kuidondosha, lakini ukija kuiangalia kwa nje imefani imeiva vizuri, lakini ukiifakamia unakula unakuta kitu ambacho kishafani kishaoza.
Niangushe. Meusi.
Watu ni wengi, binadamu ni wachache.
Wachache.
Tunaposema binadamu maana yake tunamaanisha ubinadamu. Ni wachache. Unaona? Kwa lazima uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu. Kitu kikubwa sasa hivi ina maana kwamba inatarajiwa wewe uwepo dukani.
Ndio.
Na kama utakuwepo dukani, fanya kazi za dukani vizuri, kwa sababu pale sio hapatokuwa kwangu tena, kwa sababu mmiliki wa pale, muuzaji wa wewe wa pale atakuwa ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo inatakiwa uwepo kia sana katika uuzaji. Kwa hiyo nikaona kwamba ni dheni ni vizuri tuje hapa tubadilishane fikra, tupate vinywaji, na pesa iangalii rika na wala haiangalii umri wala haiangalii mwili.
Sawa brother, nimekuelewa.
Kwa hiyo kunywa, twende.
Mimi nitafanya kazi kwa moyo mmoja.
Na mimi napenda sana fanya kazi kama yani fanya kazi kama ya kwako.
Ya kwangu.
Kwa muda huu ni ya kwako, kwa sababu wewe si ndio utakuwepo pale.
Ndio.
Sasa Dile, mimi nafikiri mdogo wangu niliyokuambia kwamba niliokupa taarifa kwamba atakuja, sasa tupo naye nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo nikaona kwamba anayestahili na anayefaa kuwa naye mtu wa kumuonyesha mazingira, nikaona kwamba ni wewe, kwa sababu wewe ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo ningependa uwe naye karibu ili umuonyeshe, umtembeze tembeze humo Uvinza ili apajue, na umuelekeze kwamba hii sehemu inafaa, hii sehemu haifai. Kwa hiyo kwa kifupi taarifa ni hiyo.
Kwa hilo ondoa shaka, mimi nitakuwa mwenyeji wake, nitakuwa mwenyeji wake kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo jukumu hilo nimefurahi sana sana, tuko pamoja kabisa.
Ndio. Au sio? Haina shida. Asante sana. Au sio? Nakuaminia sana.
Yaani usijali, basi usio na shida.
Au sio? Jitahidi sana kuwa naye karibu, asijisikie upweke.
Yaani usio na shaka.
Sio shughuli nyingi sana.
Washirika wenzangu, nimewaita hapa tujadili maneno yetu haya mawili. La kwanza, tumeshakamilisha nguvu zetu, tuko imara, sawa? Hakuna uoga tena. Kwa hiyo la pili,
Ndio.
alafu tuondoke twende sehemu kule makaburini,
Ndio.
twende tukachunguze nguvu zetu sisi wote, tuone ni nini. Sawa?
Ndio mkuu.
Hakuna wasiwasi, sisi wote tuko imara.
Ndio. Ndio mkuu.
Yule kijana tulomuona pale sio yule kweli tulipewa taarifa kutoka Kigoma kweli?
Labda itakuwa ndo yeye, inabidi turudi tukamhakikisha vizuri kama ni wewe, unaweza kuwa kama umemfananisha.
Hebu twende.
Poa. Ah, nashukuru Mungu.
Vipi? Lipshani bei gani?
Elfu ni shilingi 1000.
1000. Na kanga?
Kanga kuna 5,000 na 5,500.
Bei yako nzuri, tumeipenda kweli. Kuna kitu unachochukua?
Hapana.
Hamna. Basi tuondoke. Siku nyingine kaka.
Ah, kweli? Ah, asante.
Karibu tena.
Ah, asante.
Haya, sawa.
Ah.
Mkuu, kazi uliyotupa tumeifanya vizuri na yule kijana tumeshampata.
Vizuri. Sasa mnatakiwa murudi iko tena wangu, mukae mumulegezegeze, mumvutevute, aingilike ili awe mwenye mikono yenu na sisi tumpate kiulaini. Sawa?
Ndio.
Hiyo kazi inaanza kesho. Yaani mumpe ishara ya mapenzi, ajulikane kwamba nimependwa hapa. Kumbe mukishamleta sasa tujue jinsi ya kumshughulikia. Sawa?
Ndio.
Kesho mwanaanza kazi. Msimletee ubaya au ukali na nini. Jilegezeni tu. Jilegeze, mwangalie, mvutevute. Sawa?
Naona mpo launi. Sawa. Okay, mimi kwa jina langu kabisa halisi la kuzaliwa naitwa Jack. Simu zangu naitwa nani?
Naitwa Natasha.
Jina nzuri sana.
Asante, hata wewe pia la kwako zuri.
Natasha. Lakini nafikiri sura wangu kwako sio ngeni.
Naomba uniambie labda nishasahau nikumbushe.
Kama siku moja na rafiki yako kibandani nikauzia lipshaji.
Ah. Nimekumbuka. Ah.
Wenzako na sahau.
Nimekukumbuka.
Kwa Natasha, toka siku ile nilipokuona kiukweli, yani kutokea sana kutetemesha moyo wangu, yani toka kukupenda sana, yani toka kuteka moyo wangu.
Hivi unaweza kumpendaje msichana siku moja tu kama umempenda?
Kizuri kinajiuza, kibaki kilia mbaya.
Ah, siwezi kubishana maneno yako.
Yaani ni Mungu tu tukutana tena mimi wewe mara ya pili.
Malengo yako.
Malengo yangu mimi nataka nikukuoa wewe mke wangu.
Maana vijana wengi wadanganyifu. Unaweza kusema ya kuoa lakini mko mnachezea, mwisho wa siku huyu kala kona na huyu kala kona.
Hapana, mimi siko hivyo.
Kama uko tayari kuoa, karibu nyumbani.
Unaweza kunielekeza ni mtaa gani? Labda ni nyumba mlango namba ngapi? Mimi naingia, mimi sisiti kwa sababu na nia njema.
Hapa tuliposimama sio mbali sana na nyumbani. Toka zako nyumba ya kwanza ile ya pili ya tatu ile pale ya bati kuna yule bibi amekaa pale nje pale.
Pale?
Unapaona pale. Kuna mama amekaa nje kwenye pale. Pale ndo nyumbani kwetu.
Basi poa. Ila ungependa kabisa namba za simu, naweza nikaja na kumtuma hata.
069
Ndio. Ndio.
52
Ndio. Chukua na kwangu. 29
79 20 43
20 43 9 mwisho.
9.
Asante shida. Mimi niko lounge.
Haya, karibu.
Basi mimi nafika hivi kidogo, lakini baadaye nitakupitia.
Haya, basi tunafika nyumbani mara. Haya, karibu.
Ah, sawa.
Haya.
Nimempa namba. Nimempa shoga yako. Umefanya vizuri. Umeshaona? Hapo tutamkamata kimtanzania.
Yaani kajileta mwenyewe.
Mwenyewe yani bila hata kubremba.
Bila kutafuta. Hapa.
Uko sawa.
Hey. Subiria tutamkamata tu.
Tutamkamata ni kidogo.
Umeshaona?
Tusishapata namba.
Yaani hapa inatakiwa tumweke hapa.
No kutoka.
Umeshaona? Mzee watoto.
Uko sawa mama.
Umeshaona?
Hongera.
Mdogo Jaki, mambo ni
Safi kaka.
za shughuli.
Fresh.
Mimi mida fulani nilipokuwa nimetoka kule, nilikuwa nimetokea line polisi kule. Kuna mtu nilikuwa nimeenda kumwangalia, wakati narudi nikakuona simama na ule mdada ule pale.
Mimi nilikuwa.
Uliniona vizuri eh? Umeona mdogo wangu, tunakutegemea na bado tunakuhitaji. Yule mwanamke niliyokuona naye, yule mwanamke hakufai. Kiukweli hakufai hata kidogo. Yule mwanamke ni mchawi kabisa, hali halisi bila shaka. Yule dada ni mchawi. Huo ndio ukweli na ndio hali halisi ilivyo.
Lakini kaka, hivi mnanipenda mimi mdogo wenu kweli? Maana mimi nikifikiria nimetoka huko Kigoma kuja huku, sio kubwa ni hiyo. Mimi na nitakomoa mchawi, nitakomoa mchawi. Nimekimbiziwa huku, nimefika tena huku, nimependa mtu mwingine, mnasema tena ni mchawi. Au wewe na kaka mmepigana simu ili mnifanyie hivyo?
Yule binti hakufai. Labda inawezekana Mungu ndio amekupangia kwamba uwe unapata wachawi, lakini mdogo wangu, kabla haujaongea kwamba hujaongea hujamtolea mtu mashida, kwanza uliza kwanza, hususan sisi wakubwa zako bado tupo. Hapana mdogo wangu Jaki, mimi na matumaini ya kwamba kwanza sio malengo. Kijana anapotimiza umri wa kustahili kuoa inatakiwa aoe. Mwanamke anapostahili, anapotimiza umri wa kuolewa inatakiwa afanye nini? Aolewe. Lakini sisi hatujakukataza kuoa kwa sababu umefikia umri wa kuhitaji kuishi na mwanamke, lakini bado tunahitaji sisi tukuinue kimaisha ili kesho na wewe uwe na maisha yako. Umeshanielewa? Lakini jambo la kwanza la msingi, ina maana kwamba tumeona kwanza, Waha walisemaga hivi, agasozi katalengwa kalahi ya bagabo bakalolela. Walikuwa na maana ya kwamba Yaani agasozi katalengwa, yani mlima usiopitwa na moto. Yaani kaliungua, wanaume wanakatazana. Sikukatishi tamaa, lakini na matumaini ya kwamba Mungu huwaga anapenda kufichua vitu vya aina mbalimbali. Vile usivyovijua utavijua, lakini ipo siku utasadiki kwa Toma. Kwa hiyo yule binti kama ni kuoa utaoa. Umeshanielewa? Kama ni kuoa mwanamke utafanya nini? Utaoa. Lakini kabla hujaoa mwanamke, nafikiri kwamba kama kuna mwanamke unahitaji kuona, unahitaji kuoa, unaambia kaka, mimi nimempenda mwanamke fulani, nahitaji nioe. Mimi nimempenda mwanamke, nahitaji kumoa. Kwa sisi sasa mimi ukinipa hilo jukumu, kama umependa mwanamke wa Uvinza, unanipa jukumu, kisha mimi natazama wenyeji wangu, kisha watutafutia mchumba, unamoa, sio kuvamia. Unaona, usimuone mwanamke yani ni mzuri mrembo kwa sura na kwa maumbile, ndani kaoza, mbaya na roho mbaya. Ndio maana anasema kwamba mwanamke mzuri anaweza kuwa mbaya kutokana na tabia zake chafu, na mwanamke mzuri mbaya anaweza kuwa mzuri kutokana na tabia zake. Ya yule mwanamke ni mchawi, yani mchawi kiukweli, ni mchawi, hakufai, hakufai hata kidogo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini siwezi kukubali kila stress. Naomba kwanza nipeleleze.
Ndio
Kwa sababu Natasha kiukweli ameshanikaa hapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo siwezi kukubali kile stress bila kupeleleza. Sababu na imani mtu mbaya ni mbaya tu, lazima afahamike. Leo nimesikia kwako, kesho nasikia kwa wengine. Naomba unipe nafasi ya kupeleleza.
mimi Jaki tunakupenda kiujumla. Kwa hiyo kama umesema kwamba ati kwamba mimi nahitaji niangalie, nichunguze, haina shida, inawezekana ukabaini ukaambiwa na wengine, ila mapenzi ndio hivyo. Mtu anaweza akakwambia huyu jambazi huyu hizi na nini, lakini usiamini kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo okay, haina shida, tapokuwa haina shida, poa.
Sawa.
Moja ni diwani anaitwa Aloka, natakiwa nikamuone.
Mkuu, taarifa niliyoleta hapa ni nzuri sana. Yule kijana uliotutuma tayari tumeshamweka sawa
Wewe.
na tayari kaja kunichumbia na taarifa za kutoa sema nataka kunioa.
Ehe. Jamani, jamani.
Nikamuonesha na nyumbani, akasema atakuja nyumbani.
Ndio sasa.
Ndio hizo taarifa, na jina lake anaitwa Jack.
Jackson.
Ndio mkuu, ndio hizo taarifa.
Nimefurahi.
Ndio,
Kiwa usiku wa leo umlete hapa ili ashughulikiwe vizuri. Sawa?
ndio mkuu.
Muoneshe kwa wawili tumkamue vizuri.
Yeah. Mazingira hapa nimependa kweli.
Umeyapenda kweli? Sawa. Malagarasi unauona huu mto huu. Unaona yule kiboko yule? Yule kule.
Nimemuona.
Sasa baba, mgeni wa aina yeyote yule
Kwa nini?
kuja kuoga
Kwa hata mimi pia mgeni kija kuoga hapa nitaondoka.
hapa utakwenda. Nachokusihi tafadhali, tafadhali usikanyage. Uone jinsi kama ulivyo. Nimekuja kuelekeza mazingira, nafikiri mwenyewe umeyapenda. Malagarasi ndio hii.
Mgeni akija kuogelea tu tayari unapotea.
Yule kijana nilikuwa sijamjua, lakini baada ya kumuona nimempenda, yaani nimempenda kutoka moyoni. Sijui mnanisikia? Na ikibidi tunafunga naye ndoa. Sasa sijui mnasemaje kwa hiyo ndugu zangu.
Afu wewe umechanganyikiwa eti. Unaingiza mapenzi katika kazi. Tulichokiagizwa kisitimie. Na wewe unataka ukiuke. Hapo kwa wakati huo hakuna cha kusema kwamba sijui unaolewa wala kuwa na yule. Yaani solution ni kwamba yule ndio tufanye chini juu, jitihada zote. Tumkamate, tumweke kwenye mikono yetu, tutimize wajibu. Full stop.
Hivi unamuelewa anavyoongea huyu? Mimi simuelewi. Si upumbavu. Hapa ni kufanya kazi tulioagizwa, full stop. Habari ya nini ya nini hakuna.
Jamani, nimeshawaambia mimi kazi sifanyi, nimeshampenda kutoka moyoni na nataka kuolewa. Yeyote mtakayoyafanya sikubali na nitakuwa pamoja na yule kijana. Nimeshampenda kutoka moyoni. Sasa nishasema hivi, kwa hiyo msinilazimishe.
Sasa nakwambia hivi, kuolewa hautolewa na kazi utafanya. Hamna kubadilisha tena mwelekeo, tumeshaambiwa. Alafu tunakuja huku unaweka habari za mapenzi. Mapenzi kitu gani?
Nishasema hivi, sitaki na sitaki na sitaki na lolote ile mtakalofanya. Muamue mfanye. Tena nasema naolewa.
Huyu mimi nahisi anataka kuchizika.
Naona. Tena uchizi haswa.
Kwamba kwenye vikao vyetu tusimshirikishe. Cha kufanya hapa kinachotakiwa ni kwamba sisi tufanye chini juu, tutimize agizo letu.
Na ndio maana yake tumekuja kazi, alafu anatuletea habari za mapenzi.
Full stop.
Mapenzi kitu gani hapa? Mapenzi asingekuja huku angemuona saa ngapi bila kutuma hiyo kazi?
Shangaa.
Aende huko. Kuolewa haani haolewi, tutadili huyo mpenzi wake na yeye mwenyewe akiwepo na vitu mchanganye tu, maana nataka kuchanganya sisi.
Yaani hilo ndo la msingi mdogo wangu.
Hamna kulemba nini wala nini kuolewa.
Yaani hilo ndo la msingi, hapa hakuna cha ndoa wala cha mapenzi. Mkuu, nadhani kazi uliyotuma kwa Natasha naona Huwa ni ngumu. Kwa sababu Natasha kaingiza mapenzi na kazi. Tumejitahidi kuongea naye lakini Natasha kakataa, amesema hatoi.
Sasa tarudi kule kwa Natasha.
Ndio. Ndio.
Mwambie Natasha aje mwenyewe hapa kesho kwenye kikao.
Ndio.
Kwa nini anakeuka miko? Ana nia gani yeye hapa kesho? Kwa nini anakeuka amri za kazi zetu sisi wenyewe?
Ndio.
Anaweka mapenzi, aje ajieleze mwenyewe. Sawa? Aje ajieleze mwenyewe. Haya.
Ndio. Natasha, muda umefika. Tunahitaji mtu wetu.
Nimeshaambieni hivi, yule kijana siwezi kumuona wala siwezi kuua na wala siwezi kuua. Siwezi.
Ile kazi utaifanya maana wewe ndio umeagizwa, inatakiwa umalize wewe, afu unaongea nini?
Hivi hamnielewi? Hamnielewi? Nishaambieni hivi, siui na wewe siwezi kumuona wala msilazimishe haraka zenu, msinishikishe tena, sitaki.
Mimi ni bunde niangalie, je, labda kuna nini? Kaka, huwezi amini macho yangu. Yaani nashuhudia yule mdada yule ambaye ndio nakwambia mpenzi wangu.
Mchumba.
Mchumba wangu anashurutishwa na wenzake, wanamwambia utafuata utaratibu ufuate. Yule dada anakuwa mbishi. Alipotea kwa macho yangu, nashuhudia hivi kwa macho yangu. Na wengine kumuona ameondoka, na wenyewe wakawa wamepotea. Sasa sikujua ameenda wapi.
Like serious.
Serious kaka nakwambia.
Unajua yule dada ulimpenda, si ndio? Mimi ninachokushauri kwamba muoe. Si ulisema wewe mwenyewe ulizungumza kwamba unampenda kutoka moyoni. Muoe.
Yaani mimi blaza, ni siwezi kumuoa yule dada tena. Yaani kumuoa tena, yaani kumuoa dada ni afadhali mimi nirudi nyumbani. Tunisha mimi ni mtu wa mkosi.
Lakini maneno, unajua mtu kwanza mnapokuwa mnaishi sio vizuri kuwa unaishi na mtu kama kaka yako, kuongea maneno ya kuwa unataka kumsikia maelezo, kiukweli haipendezi. Inaweza hayo ni maneno ya kutafuta kunisikia mimi nitasema nini.
Kaka mimi kutana nini? Niko kabisa nikutanie. Eh? Lini mimi na wewe tukutaniana?
Ndio leo.
Yaani serious ndio nakwambia, nimeona kwa macho yangu mimi, naomba unielewe. Kwa mimi nikipenda wachawi, kwa fadhali nirudi nyumbani.
Kwa kazi ya duka tena
Naomba tunusu kaka nirudi.
haina shida, lakini utakuwa umekwenda, lakini umeniacha katika hali ya kutatanisha, kwa sababu sikupenda uondoke.
Acha niondoke kaka, kwa sababu tayari nahisi nyuma kutokea kitu kikubwa kwa ajili yangu mimi. Nilivyosikia wanabishana.
Kwa hiyo ina maana kwamba uliwashuhudia, macho yako yalishuhudia kabisa kwamba wale pale na wakapotea na unashuhudia.
Nashuhudia kwa macho yangu hivi.
Sasa Jaki, yule mwanamke ulimpenda. Sina majibu sasa kwa leo. Sina majibu. Akili ikiwa imetulia,
Sawa,
sababu bado tunakusamehe.
Mkuu, tumejitahidi kuzungumza na Natasha kwa mara nyingine. Natasha amekataa na amedai kwamba tusimshirikishe katika vikao vyetu. Kwa hiyo sijui tunamfanyaje.
Yeye Natasha, mimi kwa mahitaji yangu mimi nasema hivi, mfuatie.
Ndio.